Nani? Oa, baba.
Pango wako vipi?
Kama kaa.
Shega.
Ambao unapita tu, yani unapita tu kama unioni bwana. Yaani kama kuna ubaya.
Mwanangu, muda wa kubeti hizo unajua jua likishachomoka mwanangu. Mguu na njia.
Ah, okay.
Ah.
Ah, basi mi nipo kwa hapa nje hapa kidogo napunga punga upepo hapa. Maana kukaa ndani napo joto kweli kweli, si unajua?
Basi mimi nilikuwa naenda hivi napunga punga jua kidogo. Maana kukaa sehemu moja nao umeausha kinoma yani.
Ah. Ah, basi sawa, lakini mambo mengine vipi?
Mambo mengine anaenda kama alivyopangwa.
Ah. Sema hapa nimeamka mwanangu tangu asubuhi.
Mm.
Nimekaa, nimechekecha, nimepiga windo akili yangu.
Mm.
Huwezi amini, yani chai yenyewe sijaiona.
God have mercy upon us.
Ah.
Yani chai sijaiona kabisa. Yani hapa kwenyewe nausikilizia mchana, lakini hali yangu yenyewe siielewi. Sema basi tu, kwa sababu yani kuna vitu waga vinatokea kwenye maisha mwanangu. Yani wewe mwenyewe unaona da, hivi vitu vimepangwa au imekuwaje? Mbona vinakuwa kama hivi? Unajua zile
Kwani hiyo point yako nini? Maana mimi kuna mchizi na mwai hapo. Ushaelewa, alafu hapa anaenda kuniambia au mimi sijala nini kula Italia ndugu yangu. Bongo malumbuzi tu au sio? Point yako ya msingi nini? Mimi kuna mtu na mwai hapo.
kula Italia.
Kula Italia, bongo malumbuzi tu.
Ah, mimi nilikuwa naelezea tu situation nzima ilivyokuwa. Si unajua maisha haya.
Mimi sijui ndo ananiambia wewe.
Ah, wewe hujui?
Ndo ananiambia wewe sijui maisha mimi ndo ananiambia wewe. Amefanyaje?
Ah, yani ujue kwenye haya maisha unaweza mtu ukaa umekaa tu na amani zako.
Mm.
Yaani unajua Tanzania si nchi ya amani.
Mm.
Kwa mtu umechili una amani tele.
Ah, hii sio nchi ya amani, hii nchi ya kila mtu. Amani kashakufa mwanangu.
Kumbe.
Eh.
Oh.
Yaani nchi ya raia wote hii. Mimi, wewe, nani nani, hii nchi sio ya amani mwanangu. Hii nchi ya kila mtu.
Na walikuwa
Usiwafanye wakina amani waanze kutembea vifua mbele.
alikuwa anakosea ile kauli.
Eh, usiwafanye wakina amani saa muone kila mtu nyau. Hii nchi sio ya amani.
Basi ndio hivyo mwanangu, nchi ya amani hivyo hivyo tufanye, tutumie neno la kale.
Basi tuishi humu.
Ila kuna muda yani vurugu inakuwa inakufuata. Ushajua ile?
Ah, shari yani.
Shari inakuwa inakufuata.
Ndio.
Alafu sasa watu wengine sisi watu wa kupoa. Au unajua mtu wa kupoa hivi kwamba mtu fulani hivi hataki shari, hataki nini. Lakini mwisho wa siku ile shari inakufuata wewe.
Kivipi hapo? Ndio maana nakwambia mwanangu funguka.
Mimi nakuelezea tu kama mwanangu, unajua ile kama mwanangu. Alafu kuna vitu kingine sasa. Wewe unapokuwa mtu wa kutulia, alafu shari ikakufuata hivi.
Mm. Mm.
Wewe mwenyewe tu watu wanakuambiaje hujui?
Mm.
Adui unayemweza usimwachie Mungu.
Mm.
Nisoma hapo?
Yaani adui unayemweza inabidi uruke naye mwenyewe titi for tati, piga ua garagaza, au sio?
Uka naye mwenyewe. Eti kusema oh, mimi namwachia Mungu, unamwachia Mungu vipi vitu vya kawaida hivyo? Yaani kitu ambacho unakiweza wewe dili nacho.
Sema wewe ndo kwanza unalijua leo nahisi.
Unajua.
Mimi mwenzako muda mrefu sana ni mtu unayemweza na dili naye mwenyewe.
Ah, unaijua hilo?
Ah, kitambo.
Safi. Safi. Basi ujue ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Nilipokuwa nasoma soma hivi. Ujue mimi nilikuwa nafanya sana biashara hizi darasani.
Ah, ile kuuza ubuyu nini nini vile.
Ah, chana na ubuyu.
Eh.
Chana na ubuyu. Mimi nilikuwa nafanya biashara huria. Unajua biashara huria?
Biashara huria.
Ehe, biashara huria.
Ndio inakaaje?
Yaani kama vile nauza vocha darasani, vichongeo,
Ah? Hiyo sekondari au shule ya msingi?
sekondari.
Naingia na mivocha nini?
Watu kulogin Facebook, maana nilikuwa naenda na kisimu kidogo kidogo. Kulogin Facebook pale na mchaji mtu buku au jero.
Kwa hiyo ulikuwa unaingia na mbako shule.
Umeona bwana, kwa biashara zilikuwa zinaenda, napiga picha.
Ah.
Sasa hapo katika biashara, si unajua katika biashara kuna watu lazima wataleta makuzi.
Ah, lazima.
Ehe. Ndio zile unakuta unamkopesha mtu. Yaani unamkopesha tu. Shule unamkopesha mtu na anakuja kabisa mtu ananyenyekea. Oh, mimi nina shida sijui hivi na hivi, nipe nikafosi huku na kule huku na kule, unamkopesha mtu.
Ah.
Alafu sasa anajisahau. Au unajua unamkopesha mtu anajisahau. Mwisho wa siku yani anakuwa akikuona hivi anakuwa anapita tu, anafanya mambo yake ana nini. Lakini unamuona kabisa na unajua kabisa huyu mimi mbona anamdai, mbona yeye anajikuta anapitiliza tu.
Na kawaida mimi mwenzio nilivyo, kama namdai mtu siwezi nikasema eti nimwambie eti wewe nakudai. Ah, wewe nakausha, kwa sababu wewe kama ulisema unakuja kukopa utarudisha, ni utarudisha, lakini tuachane na hayo.
Ila mbona kama ananibadilishia gazeti hapo?
Ah, ilikuwa hivi kipindi hicho sasa. Nakumbuka paka nilitakaga kufukuzwa shule. Ah, nilifukuzwa.
Ulifukuzwa kabisa.
Ndo wanakijiji wakaandamana wakatuma barua manispaa na nini, uongozi wa elimu nchini, ndio ikabidi nirudi shule.
Kwa sababu ya kuuza uza vitu vocha nini? Au kuna
Ah, kwa ajili ya watu wa madeni hao, watu walikuwa wanakopa kopa. Ah, nilikuwa na awali, kuna muda nilikasirika, niliwafanya kitu kibaya sana.
acha bwana.
Hii kitu kibaya sana ninavyokuambia.
Wewe unaona roho mbaya mwanangu eh? Ah.
We, eti mtu anamdai hivi afu anajikuta yeye sijui anajitoa akili. Ah, unanijua unanisikia.
Ulifanyaje?
Ah, kuna mmoja nilimweka konzi.
Konzi.
Unajua konzi?
Yaani konzi.
Lile konzi la kusugua hivi ambalo pap unalitoweza hivi chini.
Eh.
Nikamweka konzi hivi. Yaani kama mwalimu amepitisha mkasi hivi. Kwa nikamweka konzi hivi, nikatoka na nywele za kati hapa.
Konzi.
Hiyo ilimsababisha afeli. Hiyo shule hiyo. Udadadeki. Kuna mwingine nilimbamiza kwenye dawati. Unalijua lile dawati? Bamiza ile mbao ikageuka juu chini chini juu. Na vyuma vikakaumu kwenye naniliu shingo.
Hizo ndio hukumu zako hizo mwanangu.
Umeelewa vizuri? Ala! Wewe unafahamu mchezo nini? Kuna mwingine nikamwekea mirungi kwenye begi lake, kafukuzwa shule yenyewe. Yaani mimi nilikuwa na roho mbaya. Unanijua unanisikia. Kwa ndo hivyo mwanangu. Nilikuwa na roho mbaya.
Kwa hiyo watu unaowadai inabidi wakulipe kwa wakati. Sababu una roho mbaya.
Ah, mimi nina roho mbaya mwanangu. Nina roho mbaya.
Sasa nikwambie kitu. Wewe mwanangu roho mbaya hauna. Yaani kwa stories unipigie tumempiga mtu konzi, sijui mara sijui dawati limefa.
Kwa nini?
Wewe roho mbaya hauna mwanangu.
Kwa hivi nina roho mbaya kijukuu. Mtu nikiwa namdai.
Mimi mwanangu, hiyo shule unaosema wewe. Umeelewa? Hiyo shule unaosema wewe, action zangu mimi. Kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa John Kidole, nishawahi kumpiga peni ya utosi akaanza kutoka damu na wino ukaanza kuvilia. Yaani damu na wino vinatoka kwenye pua na mdomo. Wino wa peni ule unatoka. Piga peni ya ubongo. Piga peni hapa.
Ah.
Mtu mwino tu. Wewe umempiga mtu konzi. Konzi.
Sasa hiyo si shule.
Dukani sasa hapa maisha mtaani sasa.
Ah, hivi hivi karibuni.
Yule mangi wa pale kati pale ile duka ile pale kama karibu na hapo kuna kioski fulani si unampata yule ana tumbo. Ana mwanawe yule. Yule mwanawe si unaona mkono wake umepinda. Unajua umefanya nini yule mkono?
Ufanya.
Yule dogo mimi nishaenda pale kwa dukani, nishaenda kununua sigara. Mchawi 50 tu. Dogo ananikazia. Basi niliuchukua ule mkono, niliuzungusha, niliunyonga nyonga, niliupinda mwanangu sikwambii. Mpaka sasa hivi mtu mkono umebaki hivi, yani hawezi kurudi kama hivyo. Yaani umwambie anyoshe mkono kama anaweza, muda wote anatembea hivi. Yaani muda wote ni kwa sababu yangu mimi achana na yule.
Ah.
Mimi nishawahi kwenda jela mwanangu.
Shenda jela.
Jela mbona mchongo mdogo?
Ah.
Mimi nina geto kule mwanangu.
Jela.
Jela nina geto, yaani hata nikitaka sasa hivi kurudi tena kule nini na kila kitu. Mwanangu mimi nishakuwa na roho mbaya, nishawahi kumfyonza mtu utumbo mwanangu, nishawahi kumpiga mtu jisu likatokea upande wa pili nikalichekecha. Yaani kile kisu nilichokipiga hapa kimetokea huku nikakichekecha.
Ah. Eh. Eh. Se?
Kwa sababu ya madeni tu mwanangu.
Ah, madeni.
Ah, alikuwa ananidaidai sana, ananisumbua kinoma. Sifanyi kazi zangu mwanangu, ukipita oya, deni langu vipi? Oya, hela yangu unanilipa saa ngapi? Oya, sijui nini. Mwanangu, unaweza ukadai chako na ukala kipigo. Mimi ndo nakwambia.
Eh. Basi poa mwanangu, mi nipo. Wewe kama kuna shughuli ulikuwa unafanya ndugu yangu, nisikucheleweshe. Eh.
Kwanza vipi kuhusu ile deni lako ulonikopesha ile siku ile kati pale?
Na?
Kuna hela ulikuwa unanikopesha pale siku ile ndio umeniita hapa uidai au vipi?
Ah, nilikuwa nakudai mimi?
Ile 20,000 ile siku ile pale nilipokufuata.
Eh. Sikumbuki. Sikumbuki kabisa. Na usi unajua tukishakuwa wana tena unapotezea, yaani vitu vingine unapotezea.
Sahau.
Ah, sikumbuki kabisa.
Ndio.
Sema we ungeendelea tu na shughuli zako mzee.
Au sio?